Utaratibu ufatwe.
Sababu kuna ambao wanasema mnawakomoa
Akiona utaratibu ni mbaya, tunamwambia tunataka acheze mpira. Wachezaji hao wenye viwango hivyo wana timu zao wakacheze. Sio nataka acheze mpira, ila utaratibu ufatwe. Utaratibu huo tumempa, tumetoa na option. Anatakiwa aje aseme Yanga, naombeni mnisamee nicheze mpira. Akisema hivyo 12 kamili, 12 dakika 1 tumemsamee. Kama asemi, narudia tena, mwaka huu hamna mwanaharamu atapita kwa sababu hamna kombe itafunikwa. Yaani ngadu kwa ngadu mpaka mwisho. Wakufa afe, wakuishi aishi. Yaani mwaka huu ni kama ushakuona ajali ya kwenye meli wewe iko inazama.
Na mimi nagongea msumari hapa.
Ndio kama ile Titanic ile. Yaani mwenzio anakufa unamuona na wewe unaishi unabaki. Mnaonana maana natangulia saa hizi nakufa, wewe utakufa baadaye. Ndio ajali ya meli ilivyo. Yaani inaanza kuzamia kule kwenye engine tap tap. Kwa hiyo unaona wenzako yule kaenda, yule kaenda, yule kaenda. Na wewe unajua tu mimi muda fulani nitaenda. Kwa hiyo mwaka huu kawaambieni kabisa, Yanga wamesema hakuna mwanaharamu atapita kwa sababu kuna kombe litafunikwa.
Hakuna kombe litakalofunikwa.
wenye mchezaji wenyewe wakiwaita kwa maana ya Simba.
Akiomba msamaha, sisi hatujui kama timu. Na kamati imesema leo ni marufuku huyo mchezaji kucheza.
Nyinyi hamuitambui Simba.
Marufuku.
Na alichezaje chezaje?
Yaani sio kucheza hata PS marufuku.
Asijihusishe na mpira.
Marufuku. Sasa watie jeuri. Yaani mwaka huu nimekwambia hamna mwanaharamu anakatiza mbele shehe.
Kwa hiyo
Kama mtu jeuri ampange.
zile dakika hali inabidi Fountain Gate walilie zile.
Na wewe tutalijadili hilo.
Inabidi tulijadili.
Tutalijadili hilo.
Dakika zilizocheza.
Maana sasa sisi haituhusu, maana hiyo haituhusu. Ila kama sisi ni watu wakubwa tutawashauri Fountain Gate pa kuanzia.
Tashauri Fountain Gate kwa kuanzia.
Dadeki mwaka huu. Hey.
Kuna timu pia ilitokea kitu kama hichi, wakaambiwa wakae mezani na Simba. Nyie pia wakitaka kukaa na nyinyi
Sisi hatuna hiyo meza, hatuna hiyo meza kana mtu. Hatuna kabisa hiyo meza. Tushavunja zote. Tupo kwenye msimu. Meza za hamna meza Yanga. Tunataka mambo mawili, utaratibu ufuatwe na tunaisubiri kamati ya sheria ifanye kazi yake. La pili, huyu kijana anatakiwa aseme na aandike kwa mwandiko wake na asitumie peni, atumie penseli. Dia Yanga, mimi Yusufu nawaomba, nipo chini ya miguu yenu kwa maslahi mapana ya kipaji changu.
Kagoma.
Natambua siwezi kucheza, sina namba kwenye timu yenu. Naomba mnisamee jamani, nipo chini ya miguu yenu. Aandike pale na sign, alafu apost kwenye peji yake, apost pap. Akipost saa 12 kamili, saa 12 dakika 1, mwambie Yanga tushamsamehe. Asipenseli maana sasa akaandika na kufutafuta. Akipost 12 kamili, 12 dakika 1, Yanga tushamsamehe, na hili wala haina complain. Mimi ni kama msemaji wa Yanga rasmi nasema, akiposti saa 12 kamili na dakika 1, wala asisubiri kuongea, ajue Yanga tushamsamehe, aende na shughuli zake kwa kiwango chake, ziko timu anaweza akazisaidia huko, aende huko. Ila kama hilo gumu, waambie hamna meza, tushavunja zote. Hamna meza ya kujadiliana wala meza pekee iliyokuwepo hapa ni meza ya kupanda juu tukicheza nyimbo za Diamond kesho. Hamna meza ya kuongea na mtu yote hapa. Kamati ifanye kazi yake. Narudia tena, mwaka huu hamna mwanaharamu atapita kwa sababu hamna kombe itafunikwa.
Apite.
Mmezoea nyie. Yanga waungwana nao.
Funika kombe mwanadamu.
Hakuna mwaka huu. Either useme au tuachie kamati udadadeki.
Kwenye hilo shauri ambalo nyinyi ndio mnalitambua lina athiri mechi zote ambazo tayari amesha.
Sijui mimi, wanajua hao.
Fountain Gate
Wanajua hao. Mimi sijui mambo ya kanuni, wanajua hao, kamati na nini wanajua huko. Ila Fountain Gate wanajua pa kuanzia, kama hawajui wanicheki. Ni taratibu rahisi shehe. Fountain Gate ndio wameathirika. Wanajua pa kuanzia. Yaani mwaka huu ndugu zanguni.
Fountain Gate kucheki.
Namba yangu wanayo. Fountain Gate namba yangu ndio ile 0655 mwisho 15.
kwingine kuna
Ta. Mimi nitawaambia kanuni namba ngapi inaanzia wapi. Yaani asubuhi kesho Jumatatu, kesho weekend, Jumatatu mapema Fountain Gate tunakuwa mwanasheria wao amke na briefcase kubwa, kapiga koti papa anaingia pale bodi ya ligi kudai haki zake. Sasa amechezesha mchezaji ambaye ni batili, unafungwa na mtu batili, lazima udai.
dhambi.
Wataamua hawa Fountain Gate Kama wao wameridhika sawa,